Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mazoezi ya mwisho kwenda kukabili mnyama kwenye hatua ya nusu fainali. Tuambie kwanza ari ya kikosi na maandalizi yenu kama klabu kwa ujumla.
Kabla ya hali ya kikosi, sijui hali ya kikosi, tuliyemtaka kaja.
We, na ulimuomba siku ile.
Makusudio yenu kaja
Tuliyemtaka kajileta.
Kaja.
Sasa hii ndo mechi ya maamuzi ambayo nilikuwa naiongelea siku ile kwamba Simba ni timu nzuri, lakini tunaisubiri kwenye mechi ya maamuzi, mechi ambayo tukicheza tunatafuta kitu. Mechi ya kesho tunatafuta kwenda hatua ya fainali, kwenda kwenye malengo ambayo yametuleta Zanzibar msimu huu, kuchukua kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo mai wetu tulishamalizana naye jana.
Mai wenu.
ni wenu,
Safi kabisa. Karidhika.
kafurahi.
Kafurahi, karidhika, ameondoka.
Na ameamua kubaki kuendelea kuishi na nyie, hajaondoka.
Najua hajaondoka na najua atakuwepo kesho, lakini mai wetu tumeshamalizana naye. Hivi sasa ni rasmi kwamba Azam FC ni mai wa Singida.
Kwenye Mapinduzi Cup lakini.
Popote mtakapomuona ni mai wa Singida. Focus ya game kesho ni kubwa sana, lakini hali ya kikosi, utayari wa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho ipo juu sana. Niwaambie tu katika mechi ambayo tunajiandaa sana ni mechi ya kesho, katika mechi ambayo tunaenda kucheza kwa tahadhari zote, lakini kwa umakini mkubwa na kwa kupress kweli kweli ni mechi ya kesho. Katika mechi ambayo Singida inasisimka nayo tangu imekuja Mapinduzi Cup ni mechi ya kesho. Kwa hiyo kesho ni siku kubwa. Kesho ni siku ambayo kila mpenda soka hapa Zanzibar anatakiwa aje katika uwanja wa Amani saa 2 usiku kuja kushuhudia mechi yenye hadhi kubwa katika mashindano haya. Yes.
Kwa namna mlivyojiandaa dhidi ya Simba, amesema mliyemtaka kaja. Bila shaka inaongeza ari ya mchezo wenyewe kama alivyouliza mwanzo.
Kabisa kabisa ni mechi ambayo hatujawahi kuifunga Simba. Hatujawahi kuifunga Simba, si bara si visiwani, hatujawahi kuifunga kokote. Na tumeambiwa sisi saizi yetu ni Mlandege. Nimesikia ile clip nikaitazama, nilitumiwa na Diana.
Anasema nyie sio chochote, sasa kaona nisemea.
Kakutumia. Amekutia hasira au?
Ya, amenitumia clip kunionyesha kwamba ndugu yangu kasema bwana mimi Massanza simfi, Ahmed anasema bwana una shoot huku unajua. So huku. Lakini niseme tu sisi size yetu ni kila ambaye anashiriki mashindano haya, tunaheshimu timu zote tukijua zina hadhi ya kushiriki mashindano haya. Kwa yote ambaye tutakutana naye kwenye finali, yeyote tutakayekutana naye finali ni size yetu na tutaruka.
Kwamba mshapita, yani mshapita nusu fainali, mko fainali.
Yeyote nusu finali ni mechi ambayo inatuamulia kwenda finali. Bila shaka tutapita inshallah panapo majaliwa. Kikosi hichi kinanipa confidence kubwa sana, na niwaambie tena, sikutaka kutoa hii siri. Kuna mchezaji ambaye Simba hawataki kusema, wanafanya siri, lakini tayari wameshaachana naye, yupo Singida.
We.
Msishangae kesho mkamuona anaingia kama mchezaji wa surprise katika mechi ya kesho. Kwa mechi ya kesho msishangae hawamtaji, na ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye wameachana naye, hawasemi kama
Wameachana naye.
Alikuwa anacheza Simba, wamemwacha au
wameachana naye. Ni mchezaji ambaye anacheza first 11 ya Simba, ambaye sasa hivi wanafanya siri kufunika funika.
we?
Msishangae mkamuona kwenye mechi ya kesho hapa jioni kuja kukiwasha. Sasa mmenifanya nitoe siri, lakini siwezi kumtaja anacheza nafasi gani.
Anacheza nafasi gani?
Siwezi. Hapo mtanipiga mniue.
Hujasoma Cuba.
Mtanipiga mniue, siwezi kumtaja.
Kabisa yani.
Lakini mechi ya kesho tumeandaa surprise kubwa sana, endapo kocha ataamua kumpanga. Kwa sababu unajua mashindano ya Mapinduzi uzuri wake ni kwamba kama una mchezaji yoyote hata kama hajaingia kwenye vibali na nini, maadamu anafuata sheria zote za nchi anaweza kucheza mashindano haya. Nimeona timu nyingi zinafanya majaribio ya wachezaji kutoka Zimbabwe, kutoka wapi, kutoka wapi, wachezaji wanacheza bado vibali havijakamilika. Lakini kanuni za Mapinduzi tena sidhani hata kama kuna kanuni. Ni mashindano ambayo hayana zile kanuni za kusema lazima kuwe na nini.
Yameweka uhuru.
Yes, yameweka uhuru mkubwa kwa sababu ni platform pia kwa vilabu kufanya, na hii ni dirisha dogo, vilabu kuangalia wachezaji ambao wanawafaa kabla hawajawasajili. Kwa hiyo na sisi pengine kabla hatujamsajili bwana huyo tunaweza tukamwangalia, je, anayaweza majukumu hayo akiwa Singida? So hiyo ni kazi ya mwalimu, siwezi kuingilia, lakini msishangae mkamuona.
Akawa surprise.
Watu watabaki vinywa wazi endapo watashangaa kweli kweli. Ili hata Ahmed halijui. Hata yeye halijui. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ambayo inaenda kuamua hatima ya Singida katika mashindano ya Mapinduzi msimu huu.
Mechi dhidi ya Simba umezungumza mwenyewe tu kwamba hamjawahi kuifunga Simba. Bila shaka inafanya hamlali mkiwa na amani.
No, si hivyo tu. Zipo timu ambazo hatujawahi kuzifunga kabisa, ukiachana na Simba peke yake. Hatujawahi kuzifunga, zipo. Lakini kwa Simba kwa sababu maneno huwa yanakuwa mengi, inaonekana Singida haiwezi kuifunga Simba na vitu kama hivyo, haiwezi kuifunga Yanga. Yaani Simba na Yanga ndio timu ambazo zimejipa hakimiliki kwamba hatuwezi kuzifunga. Sasa tunataka tujaribu kutikisa ufalme huo katika mechi ya kesho, na hiyo ni dhamira ambayo tunaisema bila kuficha. Tunataka mechi ya kesho mawili. Kwanza kwenda fainali ndio lengo namba 1, lakini lengo namba 2 ni kufuta hayo maneno, hizo kauli kwamba Simba haiwezi kufungwa na Singida. Tutacheza mpira hapa, kutakuwa na surprise ya kutosha. Wapo wachezaji kwenye timu yetu, mimi nawafanisha na wana Israeli. Wana wa Israeli kwenye vitabu vitakatifu tunajua historia yao. Wameishi kwa mateso makubwa sana huko walipokuwa katika ardhi ya utumwani. Wamenyanyasika sana na sasa wamefika kwenye nchi ya ahadi ya Singida kutoka utumwani. Mnielewe vizuri haya maneno.
Naelewa? Walikuwa wanateseka sana.
Walikuwa wanateseka sana huko utumwani, lakini wamekuja katika ardhi, katika nchi ya amani, nchi ya ahadi, nchi ya Singida ambako wamewaka kweli kweli. Kuna mchezaji ambaye alikuwa anaonekana hawezi kufunga, sio striker mzuri, lakini sasa hivi yuko Singida anakiwasha kweli kweli. Watu mpaka wanaulizana ndio yeye. Yes, kuna wachezaji ambao walikuwa wanaonekana ni mabeki ambao usiku labda wanasinzia, lakini ndani ya Singida mechi za usiku wanalala.
Mechi za usiku wanalala.
Kipo mpaka kibonzo kilikuwa kinatembea kimemweka na kimechukua maneno yake, sijui hata kama aliyasema wapi. Kinasema usiku ni muda wa kulala. Yote hiyo ilikuwa ni katika mateso ya utumwani, lakini wamekuja Singida, nchi ya ahadi, kazi inapigika kweli kweli.
Kazi inapigika.
Mpange usiku, mpange mchana, anakiwasha kweli kweli.
Kinawaka.
Kwa hiyo wale wachezaji ambao mimi naita wana wa Israeli ambao sasa wapo katika nchi ya ahadi ya Singida, kesho wana kazi kubwa ya kufanya. Tena mimi natamani kocha awapange, kwa sababu tumeanza kusikia sikia maneno huko na najaribu kuyafuatilia kuona kama yana ukweli. Eti wanataka kuliambia shirikisho kwamba Singida tukicheza nao wasiwapange wale wachezaji kwa sababu tumewatoa kwa mkopo. Hapa hayo mambo hayapo.
Hayapo.
Hamna mtu wa mkopo.
Hatuna mkataba na timu yoyote ambaye mchezaji wake yuko kwetu kwa mkopo eti kwamba tusicheze nao tunapokutana. Tutawatumia wachezaji pale mwalimu atakapohitaji kuwatumia kwa mujibu wa plan, na mwalimu ameshawapewa uhuru huo. Kwa hiyo wasijidanganye na wasiwadanganye mashabiki wao. Kila mchezaji ambaye yupo kwenye mpango wa mwalimu atacheza. Hakuna mkataba unaotubana, na bahati nzuri tupo katika Kombe la Mapinduzi ambako huku ni kujimwaya mwaya.
Ni free kujimwaya mwaya.
Kwa hiyo watacheza.
Ahmad Waziri wakati anazungumza
Mmewaka.
Wakati yenyewe mnatamba na baadhi ya wachezaji wenu mastriker, lakini na kule Ahmed Ally anatamba kuwa na kuta mbili ngumu, ukuta wa Yeriko na ukuta wa Ngome Kongwe.
Ngome Kongwe,
Mwambie hapiti mtu hapa.
Ukuta Ngome Kongwe nda nani?
Kennedy Juma
Kennedy Juma.
Kennedy John ni mwana Singida kindakindaki.
Ehe. We.
Yule ni mtoto wa nyumbani. Kwa msiofahamu historia, Kennedy Juma amewahi kuitumikia timu ambayo ilikuwa Singida miaka ya nyuma.
naelewa.
Ilikuwa inaitwa Singida United. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwanza moyoni mwake ana mahaba na Singida.
We.
Pale yupo kazini tu. Kwa hiyo akikutana na timu ambayo inampa kumbukumbu nzuri za Singida, bila shaka mnajua uzalendo huwa haujifichi. Kwa hiyo hauwezi kuwa ukuta wa Ngome Kongwe kwa Singida. Unaweza ukawa ukuta na ni ukuta kweli. Kennedy ni mbonge moja la beki, lakini si kwa Singida. Kwa Singida ni nyumbani, Singida atakuwa mzalendo zaidi. Hatusemi kwamba ataachia, lakini uzalendo utaonekana, utafanya kazi pale. Kwa hiyo sisi hatutishiki na ukuta. Kama wao wana ukuta wa Yeriko, na sisi tuna washambuliaji wa hatari ambao wanaweza kuvunja ukuta wa aina yote. Hata ungekuwa ukuta wa Berlin. Ulisoma Berlin?
Nimesoma. Nimesoma.
Unaitwaje Berlin nini?
Nimesahau.
Tuambie namna ambavyo alichokizungumza Ahmad Waziri kwenye press, alieleza kwamba licha ya mwalimu Nizar Khalfani kuona hataki kuweka maneno kwamba ni mchezo wa kisasi, lakini Hamad Waziri akafumua ile akasema sisi tuna kisasi na Simba.
Hamadi Waziri anaitwa Hamadi Waziri Tajiri.
We.
Huyu ndo majina yake, sio kama eti ni majina yake kabisa, majina matatu ni Hamadi Waziri Tajiri. Huyu ni mtoto wa Kiislamu. Na ndio maana alisema kisasi ni haki. Ukitazama post ambayo nimeiweka leo mchana, nimeandika tu Quran 5:45. Ukienda kufungua maneno ambayo yamo kwenye sura hiyo, Yanaelezea kile ambacho mchezaji wetu Hamadi Waziri alikisema kwenye press leo. Alisema kisasi ni haki, wanaiita mechi ya kisasi kwa sababu wanaenda kufuata maelekezo ya mwalimu, na hiyo ni njia ya kulipa kisasi pia, kufuata mwalimu anachokisema, kwa sababu mwalimu anataka ushindi, watafuata maelekezo yake, tutapata ushindi. Kwa hiyo kisasi ni haki kweli, na mechi ya kesho ni ya kisasi ambacho ni kisasi cha kiufundi. Wachezaji wanaenda kupiga boli la kufuata maelekezo ya mwalimu kama ambavyo walifuata Mike vipi? Imetumwa. Kama ambavyo walifuata maelekezo katika mechi ya jana dhidi ya Azam FC na tukafanikiwa kupata ushindi mzuri wa kwenda hatua ya nusu finali. Kuna nini huku?
Umeona hao?
Mbona mnanishtua?
Umeona hao?
Mmekutana.
Kuja.
Bwana hawa.
Wanakuja.
Waje. Waje.
Tumalizie kwa kauli yangu ni kauli ile ni kwa niaba ya wachezaji. Ipo mpaka kwenye management.
Yes, hakuongea vibaya mchezaji wetu, ameongea, ameakisi kile ambacho kipo ndani ya kambi, kipo ndani ya wachezaji wenzake. Mtazamo ambao unaendelea ndani ya kikosi chetu. Ni kweli tunadhamiria kufanya vizuri kwenye mechi hii, ni kweli tunaenda kucheza kwa nguvu kubwa zaidi. Ni mechi kubwa, ni mechi ngumu. Simba ni timu nzuri. Simba kumchinja inabidi uweke timing. Hiki ningekuwa tumefungwa kwa mambo yale haya. Sisi Simba tunaenda kuruka nao Kimasai. Masai haogopi Simba. Masai ndio mtu pekee anayeweza kwenda mwituni akamuua Simba, akamuinda Simba, akamuua, akarudi naye nyumbani. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza mechi hiyo Kimasai. Yani pira litakalopigwa kesho ni pira la Kimasai ambalo tutaliita amapiano soka, kwa sababu kocha wetu Thabo Senong anampenda sana Thabo. Thabo Senong ni kocha ambaye ameonyesha anaweza kuipeleka mbali timu yetu na kesho atadhihirisha ubora wake pia.
Basi shukrani na kila la heri.
Asante.
Mnawai Simba.
Ahmed zaka za kazi aliomba zipungue na kweli zikapungua ikawa 2-1, mkamuondoa kwenye mashindano. Ahmed Ally ametamba sana. Sasa utakufunga nyingi. Wewe unamwambia nini?
Ombeni nanyi mtapewa. Hiyo ndo kauli ambayo tunatembea nayo Singida kwenye mashindano haya. Yeyote ambaye anaomba, atakachokiomba Mungu anakisikia na sisi tunaenda kukitekeleza, mapenzi ya Bwana yatimie. Zaka aliomba tumpunguzie, tusimfunge goli 4 safari hii, alitaka tumfunge goli 2-1, akazipata zile zile kama alivyoziomba. Sasa nimuombe ndugu yangu, kijana wangu Ahmed Ally aseme na yeye anataka ngapi, anataka ngapi ili sisi twende tukatekeleze matakwa yake, matamanio yake, kwa sababu atakachokisema ndicho kinachoenda kutuongoza sisi kwenda kukitafuta na kumpatia, ili iwe ni zawadi pia kwake. So atapata anachokitaka.
Kwa siku hizi mnatenda kutokana na maombi.
Ukiomba unapata, ombeni mtapewa. Sisi tunaenda na maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema kwenye vitabu vitakatifu. Wale wanaoomba wanapewa. Zaka za kazi amekuwa ni mfano hai. Ameomba kinabii, amepata kinabii, na sasa hivi burudani kabisa. Kwa Ahmed naye ni changamoto kwake, anataka ngapi? Aseme anataka 3, anataka 5, anataka 2, anataka 5, 6, anataka ngapi? Chochote anachokiomba atakipata inshallah.
Na amesema kwamba waliotoka yani we haumsumbui. Alizo wasemaje akasema hao wengine wameshaondoka, kama kuna Massanza akasema mtoto mdogo sana yule.
Tutakutana hapa dakika 90 katika dimba la Amani. Mimi si hii mechi nimeshaiongelea sana tangu mwanzo mpaka hivi sasa, tumeshaiongelea sana hii mechi. Kwa kinachobaki sasa hivi ni dakika 90 zitaamua. Lakini insha Allah nitawaomba ndugu zangu, baada ya mechi yetu ya kesho mkatuzuie pale asitoroke mtu. Uzuri wa uwanja wa Amani siku hizi hauna matoleo kwamba utasema labda utapitia huku utapitia huku.
Geti ni moja.
Geti ni pale.
Yapo mawili ya kuingilia na kutokea.
Ewa, kwa naomba ndugu zangu muongee na stewards wa uwanja, mkakae pale asitoroke mtu. Mtusubiri pale tuje tuyazungumze mazungumzo baada ya habari.
Semaji, mimi kuna kitu nimekinotice siku za kwako bwana.
Ehe.
Ahmed anaongeaga mpaka anatikisika. Alikaa mwendo kama vile anafanya mahubiri. Mbona wewe kinyonge sana?
Kutikisika? Wale wanatikisika wanaonesha hii.
Kwa hiyo kumbe wana lengo.
Hivi nyie hamjawasoma?
Mimi naona Ahmed anatikisa mpaka mabega namna hiyo.
Wale mkiona wanatikisika hivi mara nyingi wanakuwa wameshika hivi macho matatu.
Si.
Kwa hiyo wanatikisika hivi kwenye kamera, wanatikisika hivi makusudi. Sasa nikasema kwa sababu mimi nilikuwa natumia kiswasadu, nikasema na mimi basi twende
Kwa umesawazisha.
Uipe mechi ende draw.
pamoja, twende sawa sawa. Kwa na mimi msishangae mkaanza kuona natikisika hivi.
Unatikisika.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila So kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.